Fresh.
Yes, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Winnie Mari Peace ya Kaskazini, na leo bana niko na exclusive interview na hawa jamaa hapa. Kama ushapita pita kwenye TikTok huko, of course ushasikia we ni mzuri.
Unajua we mzuri, unajua.
Anaitwa Sadi. Niko na mwenzake hapa anaitwa nani?
Naitwa Shayo.
Shayo.
Ndio.
Shayo ni nani kwenye huu wimbo? Kwa sababu unaona mmekuja wawili na unasema nyimbo sijui ni yako, sijui imekaje, hii imekaje?
Kiukweli kwenye ile nyimbo mimi ndo mwenye nyimbo, nimemshirikisha Sadimu. Lakini mpaka sasa hivi unavyoona kuna sintofahamu kati yangu mimi na yeye, haiko sawa.
Kwa nini?
Unajua kuna makubaliano ambayo tulifanya mimi na yeye wakati tunaandika nyimbo. Tuliandika nyimbo studio na tukafanya vitu, lakini kilichokuja kutokea, mimi nyimbo nilipandisha kwenye akaunti yangu ya YouTube. Sasa kutokana mimi sio mtu wa mitandao sana, nilikuwa niko busy. Kwa hiyo tulikuja tukakubaliana, nikamwambia mwanangu, wewe itakuwa kwenye harakati za TikTok, wewe mtaalamu, utajua wewe una deal vipi huko. Lakini sasa kinachotokea huyu mwenzangu anakuwa yeye, yani kiasi kwamba hata kunitag anaweza kafanya kitu, yani challenge anakuwa anafanya peke yake. Yani kiasi kwamba watu wananiuliza, ukimwambia bwana hiyo ni nyimbo yangu, bado yani nakuamini, ndo anaanza kujielezea, yani nakuwa haieleweki.
Hebu subiri kwanza. Mbona kama umepanic hapa, kuna ugomvi au hii imekaje? Maana kuanza na kuanza ugomvi. Mashtaka. Hii imekaje jamani? Eti Sadimu.
Kiukweli mimi sina cha kuongea sana kwa sababu kitu ambacho mimi nilikifanya, niliplay part yangu. Kama nafikiri watu wengi huwa wanatamani wakishirikishwa au wakishirikisha mtu basi wapate support nzuri kutoka kwa yule mtu ambaye wamemshirikisha. Lakini cha ajabu kilichotokea ni huyu bwana anahisi kama mimi labda sijui namzibia nyota na nini, kwa sababu nilichokifanya mimi ni kitu kizuri na hakuna kitu kibaya katika hicho. Kwa hiyo mimi sielewi shida yake kubwa ni nini. Yaani mpaka sasa hivi simuelewi.
Ngoja tuanzie hapa. Yaani hapa kwanza tuanze na story. Nyimbo ni ya nani? Kwanza nyimbo ni ya nani?
Nyimbo ni ya kwangu, mimi ndo mwenye nyimbo ambayo verse ya kwanza nimeanza mimi, chorus akafanya huyu bwana, tuka bridge wote tukafanya, lakini mimi ndo mwenye nyimbo, ndo kila kitu, lakini nimemshirikisha huyu bwana. Kwa hiyo ukiacha tu kuwa na mwenye nyimbo, lakini unajua kuna ile kitu ambacho kunafanyika challenge, lakini angalau basi uonekane uwepo wako. Yaani imefika kipindi, alafu chengine sasa kuna chengine. Huyu bwana ameua nyimbo. Baada ya hiyo nyimbo ametoa tena acoustic ya We Mzuri. Yaani bwana ile nyimbo ni kama anaiua, ametoa tena nyimbo yeye ameandika We Mzuri by Sadimu. Kwa hiyo mna maana nyimbo anaiua. Na ukija ukiangalia, unajua mimi nina watu nyuma ambao wananisaidia. Unaweza ukafika kwa brother bwana Danili, naomba pesa kidogo nifanye 1 2 3. Kwa wale watu wanaona mimi muuni. Sasa mbona sisi tunatoa hela lakini mwisho wa siku anaonekana Sadimu peke yake? Kwa hiyo inakuwa ni kipengele hapo, mimi naonekana sipati msaada kwa sababu ya huyu bwana. Na kuna muda mimi nampigia simu apokei. Yaani nampigia simu zangu kwamba mimi hata leo hapa nilivyokuja mimi sikujua kama huyu bwana nitamkuta. Yaani kwa kweli kama ungejua bwana yupo mimi nisingekuja kwenye hichi kipindi kwa sababu nilishasema nisamee tu nyimbo iende hivyo. Lakini kama ningemkuta mimi ningejua kama yupo mimi nisingekuja. Yaani mtu alipigia tu simu nije huku. Kiukweli mimi sikujua kwa sababu alinipigia manager D White akaniambia wewe unahitajika Wasafi, nenda studio. Nikamwambia poa, yuko nani? Sadimu. Sadi yupo, wewe nenda tu katambulisha nyimbo poa. Lakini kama ningemkuta huyu mimi nisingekuja kwa sababu mimi nilishasamea. Na hata ukiangalia kwenye account yangu ya TikTok mimi niko chini sana, sijaenda. Lakini mimi nilitegemea huyu ndo atanipandisha kwa sababu huyu akifanya kitu sawa, ana jina ni mkubwa kwenye upande wangu mimi amenizidi kidogo. Lakini atakuwa huyu wakati anaposti awe anaandika we mzuri yupo Shayo yuko na Sadimu, lakini nafika kipindi anajiongelea yeye kama yeye. Kwa hiyo mimi naona mpaka sasa hivi hii nyimbo mimi kama niko out, siko ndani kwenye hii nyimbo. Lakini ni nyimbo ambayo tumeandika wote, hata ukienda ukiangalia video, uandishi, kila kitu tumeandika wote, tumefanya vizuri. Lakini mwisho wa siku mimi nimekuwa nimetolewa out kwenye hii nyimbo. Yaani sina shout out yoyote kwa upande wangu.
Makubaliano yenu yalikuwaje? Yaani wakati mnatoa hii ngoma mnashirikiana, makubaliano yalikuwa vipi?
Kiukweli makubaliano yalivyokuwepo, huyu bwana nilimtafuta, ni rafiki yangu sana, ni mtu wangu wa karibu muda mrefu. Lakini hatukuonana pia muda. Kaja nikamtafuta nikamwambia mwanangu, unaje tufanye nyimbo? Nikatoa idea na yeye akatoa idea yake. Tukapanga tukakutana studio siku ya kwanza. Siku ya kwanza haikuwezekana. Kwa sababu nakumbuka siku tulivyoenda studio, kulikuwa pale studio kuna wale wasanii wa studio walikuwa wana show, hatukufanya. Kwa hiyo tulipofika pale ikabidi mimi niwasindikize kwenye show yao Mbagala. Tulivyorudi nikamwambia saizi usiku sana mimi nitakuja kesho bwana, ikabidi abaki studio hakurudi kwa sababu anakaa Kinondoni. Mimi nakaa Ukonga Banana. Yakasema basi tutaonana kesho studio. Kwa hiyo alivyolala studio, mimi siku ya pili yake nikaenda studio. Kufika tukafanya nyimbo. Lakini baada ya kufanya nyimbo, makubaliano yetu nyimbo ilivyokamilika, Tukakaa chini nikamwambia sasa ndugu yangu ushafanya, mimi mwenyewe nishafanya nyimbo nyingi tu. Lakini sio nyimbo ambayo tunakaa chini tunaisikiliza wenyewe ndani. Inakuwaje? Kwa sababu bwana ndo anonipa njia. Bwana tupite 1 2 3. Kwa hiyo tulichofanya kwenye nyimbo, kutokana na bajeti zetu pia si ndogo, tukashuti visualizer. Ile visualizer tumeishuti nanili huko wapi panaitwa Coco Beach. Na mbaya zaidi ile nyimbo imeenda hadi kifamilia. Unajua mke wangu mimi ndo video vixen. Sikuwa na hela ya kumlipa video vixen. Nikamchukua mke wangu nikamwambia mama mtu, sikiliza na 1 2 3. Akanisupport. Basi tukaenda wote kule tena tuliondoka na familia, nakumbuka ilikuwa siku ya siku. Tukashuti tu, ni budget ndogo, hatukuwa na uwezo. Umeona? Sasa baada ya kuja kukamilika ile, tukawa tunapanga tutaitoa lini hii visualizer. Nikamwambia sikiliza, tufanye kitu kimoja. Hebu wewe post TikTok kwa sababu TikTok yako wewe ni kubwa. Basi kweli siku tukapanga tukutane tena studio. Lakini baada tuliposhoot hiyo video tulikaa muda kama miezi 3. Audio ilikaa miezi 3. Video ikaja kukaa miezi 3. Miezi ngapi? 6. Kwa hiyo siku tunakutana studio tulikwenda kwa ajili ya kufanya challenge ya kutupa TikTok. Tulipofika pale nikamwambia sikiliza, mimi kidogo mambo ya mitandao siko active sana kutokana na kazi zangu. Sasa mimi nyimbo itawekwa kwenye YouTube account yangu. Yeye iwekwe kwenye channel ya TikTok. Sawa, lakini mwisho wa siku makubaliano yakaja yakawa tofauti. Yaani kwa maana kile ninachokiona na ninachokisikia pia. Lakini mimi na present yeye, lakini yeye kuni present mimi inakuwa ni changamoto kidogo. Na yani kiukweli sina hata chengine cha kuongea, lakini ni kwamba hii nyimbo inanichanganya, inanivuruga mpaka sasa hivi. Imeshakuwa kubwa lakini sioni chochote manufaa kwangu. Yeye hela anapata yeye sasa hivi. Wewe umeona anapendeza. Yaani anapata hela yeye, lakini mimi naona sina manufaa yote mpaka sasa hivi.
Ngoja turudi kwa Sadi. Sasa Sadi, hii imekaaje? Bwana alichokiongea amelalamika, wewe una jina, by the way una TikTok, kuna watu. Sasa kwa nini umtagi mwenzako? Kwa nini yani unafanya ngoma kama ni ya kwako?
Sasa mimi siwezi kuwa na mtagi kwenye kila posti kwa sababu wimbo kapandisha kwenye akaunti yake ya YouTube. Mimi nachokifanya ni kufanya challenge, na mimi nilifanya challenge ya wimbo kipande alichoimba yeye na nikafanya kipande changu. Wananchi wamemkataa. Wananchi wamemuona yeye uwezo wake uko chini wa kuwasifia wanawake, umeona, kwa sababu ile nyimbo inasifia mtoto mzuri. Yeye usifiaji wake ni mchache sana. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nimefanya kitu kizuri, na ndio maana nilivyoposti vipande vyote viwili, kipande changu kawa kimependwa. Sasa mimi na makosa gani? Yaani unajua mimi simuelewi yani. Yaani namshangaa.
Kwamba wananchi wamekukataa eti?
Sio kweli, kwa sababu kipande cha kwanza tulikipandisha kilikuwa kinaimba ho ho ho, nachokuomba baby niombe pesa, hata kama sina nitakukopea. Sasa tulipopandisha hicho kipande nikamwambia Sadimu, hichi kipande kiache kwanza kidogo kiende. Kile kipande kilikaa siku mbili. Siku mbili tu ndo kilikaa kwenye kile account. Akaja akatoa ndo akapandisha wewe mzuri, lakini tulipanga vipande vyote viende. Na nikwambie kitu kimoja, naweza nikampigia hata meneja Ndama hapa, meneja wangu Ndama. Utasikia kwa sababu mimi kila siku, mara ya mwisho mimi nimeenda studio juzi, nikaenda kulalamika. Hata nikimpigia hapa Ndama utasikia, lakini mimi nimekwenda kulalamika na akaniambia wewe mbona mimi sielewi. Kwa hiyo mimi hii issue ilianza toka mwanzo. Mimi aliniambia mke wangu. Kaanza bwana wewe mbona mimi sielewi, mimi nikawa mbishi sana. Amna hivi na hivi, lakini mwisho wa siku kilichokuja kutokea ndio kile ambacho mimi kwenye ubishi wangu nilivyokuwa nakataa. Lakini mimi meneja Ndama aliniambia moja moja 2 3, kuna haki haziko sawa, baadaye kutakuja kuleta shida kabla ya vyote. Kwa hiyo ilivyokuja ile nyimbo alivyokuja kuwa ile content ya nanili akapandisha nyingine. Kwa sababu unajua hii nyimbo sister nikwambie, hii nyimbo imepanda yenyewe. Siku ya kwanza naipandisha hii nyimbo Niombe Pesa ilikuwa na kama siku mbili, siku moja ya pili ilikuwa tulipandisha usiku saa 6 mpaka kesho asubuhi saa 4 ilikuwa ina viewers challenge kama 80,000 hivi. Yaani mwenyewe pia nikawa nimeshangaa. Sasa cha kwanza huyu bwana kwanza akawa simu haokoti. Yaani unajua unampigia mwenzako ili ujue panaendelea nini, kwa sababu yeye ndo anaendesha account, mimi sioni chochote. Yaani ukimpigia simu yuko busy na mishe zake hivyo. Kwa hiyo mimi kilichosababisha ni mpaka tunagombana na huyu bwana. Mimi nilikuwa mvumilivu sana. Ili swala limeenda mwezi, nyimbo sasa hivi ina mwezi. Ndani ya wiki mbili nilikaa kimya nikasema ngoja labda atakuwa atabadilika, labda kuna kitu tunaweza tukakifanya. Lakini kwa mwenzangu sijaona mabadiliko yoyote. Na mpaka sasa hivi umeona tumekutana hivi, kama ningemwambia bwana kuna interview asingekuja. Sijajua mwenyewe wenyewe mmemuita vipi. Lakini mimi mwenyewe pia kama ningejua yupo mimi nisingekuja.
Sababu tulikuwa tunataka tujue, tunaona wewe na wewe na wewe mnagombaniana ngoma. Sasa tunachanganyikiwa, hata mashabiki nao wanachanganyikiwa. Wewe mzuri ni ngoma ni ya nani? Wewe unasema ya kwako, huyu anasema ya kwake. Sasa ndio maana tunataka tujue. Ehe, Bwana Sadi, unampandishia mwenzio kwenye challenge pale kwa sababu wewe ndio unamiliki TikTok account, unampandishia asiondoke.
Hamna. Unajua wimbo ulipotoka zilikaa kama siku 16, mimi ndo nikapandisha acoustic yawe mzuri. Kwa hiyo na mimi nilifanya for love. Hata mimi pia nilimwambia sikia, nenda kafanya acoustic kama unaweza ukafanya kwa ajili ya kuendelea kupromote huu wimbo. Sasa mimi nimefanya acoustic yangu na watu wengi hata ukiangalia kwenye comment watu wengi wanasikiliza verse yangu, verse yake hawasikilizi. Hata hicho kipande alichoimba nachokomba wewe si niombe pesa, wauni wamemkataa yani. Unawaambiaje watu wa yani wa maisha haya unaanza kuchochea mambo ya kuombana pesa. Watu wamemkataa na ndio maana hakuna mtu ambaye ameshobokea sehemu yake. Lakini mimi nimesifia we mzuri unajua,
We mzuri unajua, we mzuri unajua, we mzuri unajua, we mzuri unajua.
Lakini anachosema kama nimemsikia vizuri, anasema kwamba baada ya ngoma kutoka tu ukatoa tena ngoma nyingi, ni ngoma nyingine
Acoustic, yani nyimbo hii wenyewe wanasemaje, ni nyimbo kaitoa kama remix.
remix, ehe, ukatoa remix nyingine
Unajua ni mzuri afu unajua, si ndio? Okay.
J Drama on the bed.
We mzuri unajua, we mzuri unajua.
Kabla hata ngoma haijaenda the way mmekubaliana, ukawa kama unamfunika hivi. Kwa nini?
Aswa kumfunika. Si nilimwambia naye afanye. Mimi nimefanya kitu ambacho nilikuwa naona ni kizuri. Mimi nimefanya acoustic kwa maana nimefanya version nyingine ya taratibu. Ile ilikuwa imechangamka, hii nimefanya version ya taratibu na imeondoka. Na yeye angefanya ikaondoka. Mbona ni simple tu. Sasa shida nini?
Sasa mbona kama mnagombaniana vile?
Aswa kugombaniana. Yaani mimi kinachonishangaza ni yeye kuoneshwa kwamba hajapendezwa na mimi kunishirikisha katika wimbo na watu walivyonipokea. Hiyo ni roho ya kichawi. Umeona? Yaani huo ni uchawi. Ina maana anataka yeye aonekane peke yake, mimi nisingeonekana. Huo ni uchawi. Sasa huo uchawi hauwezi kukubalika. Wananchi wamemkataa, wamenikubali mimi. Akubaliane na matokeo kwamba yeye nafasi yake ni chache kwa muda huu. Yeah, hivyo tu.
Ah, wewe unakubaliana na hilo?
Mimi naweza nikasema yeye ndo mshirikina mkubwa kwa sababu kitu kiko wazi. Kwa ushirikina mkubwa labda uchawi ni anao yeye, kwa sababu kila kitu kiko wazi. Mimi nimeongelea hapa. Na kuna baadhi ya mashabiki ambao mimi wananifuatilia. Siko muda mrefu sana kwenye game, lakini wanajua. Mpaka wananiuliza, bwana wewe vipi, mbona kueleweki huyu jamaa 1 2 3? Sasa huu hayo makubaliano anaenda nje ya makubaliano. Kwa sababu kama
Vipi tena?
oya sikia, subiri, subiri, sikia, sikiliza.
Ah, ngoja kwanza. Subiri, mbona kama ngoja. Mbona kama mnataka kugombana?
Sio kugombana. Unajua kuna vitu vingine sikiliza.
Wewe usipanic, subiri.
Mimi lazima nipanic, nimetumia gharama nyingi, nimetumia gharama nyingi. Unasikia mimi sikiliza, meneja Ndama mimi sasa hivi sina msaada. Sina msaada kwa meneja Ndama, sina msaada kwa Skeu, yani sina msaada popote. Kwa sababu watu wanaona kabisa mbona sisi tunatia hela alafu kitu hakiendi. Alafu huyu jamaa anaongea vitu gani? Mimi nimepoteza muda, gharama, muda. Alafu mwisho wa siku anakuja kuongea vitu gani sasa hivi?
Usipanic.
Lazima ni panic, sijapenda.
Usipanic. Hapa tuko kwa ajili ya kusuluhisha huu ugomvi na wananchi obviously wanaangalia ili waweze kujua ngoma ni ya nani. Hebu kaa kwanza hapo, usipanic. Ehe, mwenzio anataka shout out.
Yaani kitendo tu cha kupambania mpaka hapa wimbo ulipofika leo anaongea hapa kwenye interview. Nafikiri ni kitu ambacho yeye ndo atakiwa nishukuru mimi. Sio mimi nimpe shout out. Sasa shout out gani nampa? Lakini kingine nachokiona mimi nafikiri ni namna ambavyo anaingiwa na tamaa au anaingiwa na wivu kutokana na verse yangu imependwa na watu. Mimi namshauri tu afanye mziki mzuri, aimbe vizuri, atengeneze mashairi mazuri. Next time inaweza ikawa yeye, kila mtu ana muda wake. Kwa hiyo mimi sina cha kuongea sana. Mimi naamini hizi ni hasira za muda na atapoa. Mimi sina mambo mengi kwa sababu namshukuru Mwenyezi Mungu, watu wamependa kipande changu, wamependa verse yangu. Naye namshauri au kama vipi niwe namcholea tu verse kali na mimi ili awe anatoa vitu vizuri.
Hapa naona kuna ugomvi kama wa nani? Wa Mushizo na nani yule amnaye alikuwa haonekani. Au ndo umepiga?
Sometimes inatokea, lakini mimi namshauri tu afanye mziki mzuri. The only point, hata kama nitampa shout out, nitampost kila sehemu, kama atengeneze vitu vikali, kama hataua kwenye mavesi, hawezi hata nyimbo nyingine tutafanya tena. Asipoua ina maana nitaendelea kuonekana peke yangu. Kwa hiyo mimi cha kumshauri aendelee kusikiliza mziki mzuri, ajifunze kutoka kwetu sisi.
Subiri nikuulize swali. Hapa sasa hivi jamaa analia. Eh bana. Da. Eh bana, majamaa mimi wananichanganya, mtu mpigie meneja. Wewe usiseme una namba ya meneja.
Nayo meneja Ndama hapa, ngoja nimpigie.
Da, jamaa aisee huyu amekula sana hela mwanangu. Ana kiswaswadu unajua. Hem, tuone simu yako hiyo. Ah, mwanangu jamaa amekupiga sana hela.
Kanipiga wewe, angalia.
Hebu ona.
Angalia.
Hii jamaa anatumia Samsung hii hapa hii. Da, mshikaji ana kiswaswadu hichi hapa. Da. Sasa hivi tunamuona ana 16 Pro Max. Au unasemaje?
Fresh tu.
Mbona kidharau mwanangu?
Amna.
Meneja Ndama.
Eh? Wewe tuongee na meneja kwanza.
Meneja.
Niko Wasafi TV hapa.
Ndio.
Hebu ongea na madamu hapa.
Halo?
Habari yako?
Safi za kwako?
Na kwangu njema kabisa, nipe ripoti.
Bana niko na mshikaji wako hapa anaitwa Dayo Shayo, sorry. Analalamika bana ngoma sikaibiwa na nini. Oh, wewe kama meneja unazungumziaje hili?
Hicho kitu bwana, kwanza mimi ndio kinaniuma zaidi kuliko hata yeye, kwa sababu mimi kama meneja natumia pesa nyingi sana, natumia pesa zangu nyingi kwa ajili ya kumsapoti na nini, lakini sasa mwisho wa siku naona hiyo ngoma sielewielewi, maana sio haijaenda, imeenda, lakini sielewielewi, naona kama kuna mgogoro fulani wa kati ya wao wawili ambao wameshirikiana, maana wote ni vijana wangu.
Ah, okay.
Kati ya Shayo pamoja na Sadimu.
Ah, okay. Kumbe wote ni wa kwako.
Sasa bwana, mimi sijaelewa mpaka sasa hivi, maana yaani naona naingiza pesa lakini sioni kama kutakuwa mafanikio.
Lakini kama wote ni wa kwako, ngoma imeenda, sema inaenda kwa mtu mmoja. Sasa hicho kumbe wewe hauna tatizo. Sasa meneja hapa kumbe hana tatizo, wote ni watu wake.
Sikiliza, ndio maana nilikwambia kuna kitu kinamuuma, msikilize aongee.
Kitu gani kinakuuma sasa?
Kitu kinachoniuma ni kwamba Sadimu kwanza, sasa hivi Sadimu hapokei simu yangu.
Ah. Sadimu nipo naye hapa.
Kwani uko naye hapo? Sadimu hapokei simu yangu kabisa kabisa kabisa. Sasa sijaelewa.
Sadimu upokee. Huyu hapa niko naye hapa, niko naye hapa. Sadimu bana upokee namba ya simu ya meneja. Kwa nini?
Kiukweli mimi sielewi. Alafu unajua tatizo
Anakusikia meneja, kaka meneja.
Ndio.
Anakusikia hapa. Ehe, huyu hapa ongea naye.
mimi ni meneja.
Sadimu, mbona unipokelee simu yangu ndugu yangu?
Mimi niko busy kufanya challenge jamani, mnanichanganya. Mimi niko busy kufanya challenge, napambana huku na kule.
Sawa, wewe uko busy, lakini mimi kama manager natoa pesa kwa ajili yenu nyinyi, kwa ajili ya kuwasapoti. Lazima mnionyeshe ushirikiano. Mimi natoa pesa, mnafanya kazi lakini natoa pesa. Sasa mnionyeshe ushirikiano.
Uoneshe ushirikiano.
Mimi siwezi kuongea.
Meneja kumbe mwanangu upokee hata simu za meneja.
Mimi sijaona simu yake. Unajua kuna vitu vingine mtu anaviongea mpaka unashindwa kuelewa. Mimi sijaona simu yake na mimi nilikuwa busy sana kutengeneza challenge ya mapambano. Mimi nafikiri kwa watu wenye akili wanaelewa, msanii ukiwa una push kazi yako unakuwa katika hali gani. Mimi nilikuwa na push kazi katika nguvu na inaonekana.
Lakini
Wao wanapush kazi, wanapush wapi au yeye na meneja wake. Yani sielewi, mimi hakuna kitu naelewa. Kwa sababu mimi ninachokifanya ni na play part yangu vizuri, na support kazi, na promote kazi. The problem ni kwamba kazi inapokuwa inaenda, yani ina maana wao walikuwa wanataka mimi niwe chini, wao ndo wawe juu, kitu ambacho hicho hakiwezekani kwa sababu watu tayari wamesha decide kwamba bana hii kazi ni kali kwa huyu bwana, kaimba vizuri, tuchukue hii sehemu. Kwa hiyo na yeye inabidi na shauri tena aimbe vizuri next time.
hasa mshikaji wangu jamaa afu anadharau kinoma, yani anadharau.
Unajua hiyo anachoongea ni dharau ya wazi. Sikiliza.
Sikiliza, oya bro.
Sasa hapa unajua mimi niko najaribu kufikiria kitu kimoja.
Eh.
So far nimewasikiliza vijana wote kwa upande, kila mmoja kwa upande wake.
Eh.
Lakini na ukiangalia kila mtu ana haki.
Mm.
Lakini huyu bwana Sadimu huyu,
Mm.
yeye alimpa taarifa mwenzake kwamba anaenda kufanya nani acoustic ya ngoma. Si unaelewa? Na kwa nini kweli amtaji kwenye au ampi appreciation kwamba bwana sawa nimefanya for the love kwa sababu ni ngoma yako mwanangu, nimefanya for the love.
Mm. Eh.
Lakini kwa nini ampi hiyo appreciation?
Yaani mi nadhani hii changamoto inakuwa huku tukiwa tunaongea wenyewe kwa wenyewe vitu. Tunakuwa oh mwanangu sisi fresh, lakini vitu vikisha bust sasa.
Yeye kaona kitu kimebasi, sasa atakujifanyia kwamba hiki cha kwangu.
Yani vitu vikisha bust.
Sasa haitakiwi kwa hivyo.
From the beginning tu mimi naonaga yani kwenye jambo lolote ambapo unataka kuanza na mwenza wako, rafiki yako, mpenzi wako, lakini ikiwa ni jambo la kibiashara, maandishi yawepo ili kwamba vitu baadaye vikienda tunajua kabisa kwamba leo hii ngoma ni ya Mchaga.
Kabisa. Anyways, sisi tunawapongeza ngoma kali, lakini tutatafuta wakati mwingine kama leo limeshindikana kuliweka sawa.
Mm. Eh.
Tusije maana hatua waliofikia vijana mpaka kutaka kushikana mashati hapa sasa inakuwa haijakaa sawa. Tutacheki wakati mwingine.
Hapo ni ngoma moja tu.
Hiyo ni ngoma moja tu.
Album.
Album itakuwaje vijana? Inabidi tutafute wakati mwingine kwa ajili ya kuwaweka sawa. Au sio bana?
Sawa.
Ni hayo kupitia front page, tunatoka kibongo bongo tunaenda mambele mbele tunakuconnect.
Mhm.
Refresh.